Na familia moja kutoka kijiji cha Bumini, eneo bunge la Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega, inaishi kwa hofu wasijue mwana wao alipo baada yake kupotea mwezi Juni mwaka huu wa 2023. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Inaarifiwa kuwa Susan Wambui mwenye umri wa miaka 20 na mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha Kibabii katika kaunti hii ya Bungoma alionekana mara ya mwisho tarehe 8 Juni mwendo wa saa 9 jioni katika afisi za naibu kamishna wa kaunti kule Shianda alipokuwa na mafunzo ya muda kuhusu taaluma yake.
Na wakati alipotea alikuwa ametoka kazini masaa ya jioni, and at work she had a good day, hakuwa na any complaint and she left like the usual days. Na alikuwa amevaa top ya blue, light blue, a blouse and a black trouser and some sport shoes za black, na alikuwa na hood ama jumper ya black. At that time hakuwa amesonga nywele, she had combed it afro.
Juhudi za kumsaka Susan zimekumbwa na changamoto si haba baada ya mawasiliano ya simu yake kukosekana, huku maafisa wa DCI katika eneo hilo wakifanya kila wawezalo kumpata akiwa bado hai.
They told us that where the last phone, the last place the phone was, that was giving the signal hapo Shikomari, it doesn't have to mean necessarily that is where she is. They say there is a booster in that place. That is the last location the phone picked a signal. So until when the phone is put on, that it will give another location of where exactly it is. So like that was the end of the phone is their determinant on how far they can go on tracking. I would say they have not asked for anything from us, by the way. They have been supportive. We are in constant communication with them, and they have always promised us that they are looking into the matter. It is being worked on and it requires a lot of patience. So we are just being patient with them and with the whole process, because they told us it is a process.
Kulingana na familia yake, Susan amekuwa msichana mwenye maadili mema na kuwa hajawahi kukwaruzana kwa lolote, ila kupotea kwake na kukatiza mawasiliano kumewashangaza mno.
She's very, very disciplined, very disciplined. Neither I nor my parents can report of any of her indiscipline case. In fact, she doesn't like going wrong. Hapendi kabisa kukosea mtu, and if by any chance, because we are to error, ajipate amekukosea, she'll be very quick to accept her mistake and apologize. Hataki kukua in the wrong sides of the law. The few staff from Kibabii University whom I've interacted with and her friends also, siwezi sema she was hiding any character from us. She was just herself, both in school, at home, and even here with me. But they were kind enough to know that she was very disciplined. They had not seen a girl of her character in that office.
Kwa sasa familia hiyo inaomba yoyote aliye na habari kuhusu aliko mwanao kuwasiliana nao au kupiga ripoti kwa kituo chochote cha polisi.
We've been staying with her for quite some time. Normally she's a reserved person, hapendi mambo mingi. Akiwa kwa nyumba mostly yeye hupenda kuwatch cartoons. Once ameamka ana watch cartoon throughout most part of the day. So we wouldn't say that ni mtu anapenda kwenda out. Even akiwa shule most of the time, weekends usually comes over to these sides on Friday, then leaves on Monday morning or Friday evening. So our request to the authorities is kama wanaweza tusaidia, is if there's any better way they can help us to trace her, tutashukuru.